Wajua kuwa Ethiopia ndiyo nchi ya kipekee duniani ambayo iko nyuma kwa wakati ikilinganishwa na nchi nyinginezo ulimwenguni? Kuna aina moja ya kalenda inayotumika ulimwenguni. Kalenda hii ni kalenda ya Kijojia Magharibi almaarufu kama Western Georgia, lakini tuna nchi nne ambazo hazijapitisha kalenda hii. Hizi nchi ni kama Afghanistan na Iran zinazotumia kalenda ya jua ya Hijri. Nchi ya Ethiopia inaitumia kalenda ya Ethiopia na ile nchi ya Nepal inaitumia kalenda ya Vikram Samvat. Wakati ambapo nchi nyingi duniani zinatamatisha mwaka wa 2023 mwezi wa Disemba, Ethiopia walikaribisha mwaka wa 2016 tarehe 12 mwezi wa 9. Kulingana na kalenda ya kale ya Kikoptiki, kalenda ya Kiethiopia ni ya miaka 7 hadi 8 ili kubadilisha hesabu katika kubainisha tarehe ya kutangazwa kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tofauti kati ya kalenda hizi mbili ni tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kalenda ya Kijojia ilishikilia kuwa Kristo alizaliwa mwaka wa kwanza na ikaanza mahesabu yake ya tarehe kuanzia mwaka huo na kuendelea. Kalenda ya Ethiopia inachukua msukumo wake kutoka kwa wazo kwamba Adamu na Hawa waliishi katika bustani ya Edeni kwa miaka 7 kabla ya kuzwa kwa dhambi zao. Baada ya kutubu, Mungu aliahidi kuwaokoa baada ya miaka 5500, na hiyo inaeleza kwa nini wa Ethiopia muda wao uko nyuma ya nchi zingine kwa miaka 7.